Stahili sifa na heshima. Aha, sema neno ya mwisho.
Infirmier anasema, ah dada, mwe munaitaka paka Nabii Elisha, Nabii Elisha. Ekolo wapi? Mimi naseta kuexpliquer kama mimi nashuka. Mtoto anazarika anatoka na 4 kilo wisa. Daktari anasema huyu mtoto yuko na pwa ya mingi sana. Mimi nasema ni nabii. Nasema nabii wa wapi? Mimi nasema utamona. Pale mtoto anazarika, mimi nabakia mshima, baminganga banaanza kuuliza ukupasuke. Mimi nasema shi batoto ba nabii Elisha tupasukake.
Hamtapasuka kwa jina la Yesu.
Jikuwa na diabetes inanyangaisha sana. Mimi nakuwa kwa profeti, mimi namwambia niombee, anasema wewe ndio fanya jeûne ya juma moja. 80%.
Kutoka kungapi?
355.
Mpaka ikatoka ku 355.
Ndio.
Ikafika kungapi?
80%.
My God.
Mungu ananiponya, Mungu ananiponya, Mungu ananiponya, Mungu ananiponya. Nilihangaika sana sana na zaidi. Mungu ana salama kwa roho yangu. Mungu ananiponya. Amen.
Mama, umesema unaitwa nani na kwa muda gani umekuwa na ile maradhi ya diabetes?
Ninafanya deza.
Unafanya deza?
Sana sana na zaidi. Ninaenda kwa hospitali banapima vyote. Ninaenda kwa hospitali banapima sasa kuna sukari. Ninahangaika sana.
Ulivyofika kwa Nabii Elisha Muliri alikupatia nini na nini ili diabetes yako iishe?
Aliniambia tu asiingie maombi.
Aha.
Na mafuta na maji.
Amen.
Kama mafuta na maji yaisha hata kuisha mafuta yengine ingaliki imo.
Alikupatia mafuta na maji.
Na savon.
Amen.
Mungu ananiponya.
Shangilia Bwana kwa makofi mazuri na
Mungu ananiponya.
Huyu ndiye Yesu tunatangaza habari yake.
vigelegele. Oh yes.
Haleluya.
Amen. Sasa mama, ni kitu gani ama ushauri gani unaweza patia wale watu ambao hawaamini mafuta ya upako na maji na sabuni ya Nabii Elisha Muliri?
Mungu yuko anatenda. Mungu yuko anatenda. Mungu wao baba yuko anatenda. Kuya na imani ase kile unatafuta utapona. Nasikia.
Shangilia Mungu wa Nabii Elisha Muliri, makofi na vigelegele.
Ananiponya.
Piga yowe na vigelegele.
Hapa mina tafuta kwa kusema niye
Sema mkikasai.
ninge bako kwa kula kachanga banga kule kujisambila ya Prophet Elisha mina mushikia ku radio pige wanyu mubangisha kula mwabeu ni mumfo chintu chichinsumanu munda mwanye mubikola chishinguluka mubidi yonsu mujima mujilutema mbidi mujima ajiba sambidisha nidi mumfano mujilu bangisha kwatuka mumbidi mwonsu mujima mu papa apa nji mumfo bintu byonse bikabishika kibwalu nyintumbisha Nzambi wanyi, nyintumbisha Nzambi wa Profeta Elisha mungezela bwalu bwa jikema.
Bimpa.
Jina lako nani na Mungu ametenda nini?
Jina langu naita Rachel Odia.
Aha.
Nina témoignage ya kushukuru njuu ya Mungu wa baba yangu Elisha Muliri. Mimi napitishia moma mwa ya nguvu mumimba ya mtoto. Mimba ilikuwa mu 5 mois na mama wangu anausha mabito kumsoko, akafanyaka accident Kasumbalesa, akapata choc mu bassin, na vile mimi ndio nilikuwa dada barinitaka nyende kule kwenda kumuchunga. Nikenda kumuchunga mama kule pendant 4 jours na mama binafikia na kufa. Pale mimi nako rudia kwa hospital, shukwa kwanza ni kipimo, shukwendake ni kueko. Mimi naenda kueko, bananyambia sema damu yako eku ya chini, magramu ya mtoto iku ya kiloko muntumbo. C'est risquant upoteshe bebe. Shikupungukiwe muimani hapana, niko hapa na imani ya baba yangu Elisha Muliri. Nipitisha mamoma ya nguvu. Tukenda bakanipima damu, banasema mu 10 gram. Mtoto magramu ya mtoto iku ya chini sana selon mamienji ya mimba. Nikaanza pa komba kunyumba, tukukwa kikirio, akukwe mwae tutoke kikirio hapana. Tukachunga 40e jour paka vile. Bikafikia mimbi nafika mu 7 mois et demi. Mimi naanza kushikia masini ya kuzala. Mimi naanza kuongopa, mimi nasema Mungu wangu, 7 mois et demi nizale. Mitazala wakufa wala mujima. Kukwaka siku moja certain jeudi tukuyaka kumisa, papa akafanyaka maombi ya nchumvi ya mweupe.
Kwaka na nchumvi yangu munyumba, mimi nasema malgré vyote bananyambia, nina imani tu ya Mungu Elisha Muliri atanitendee. Hata ni kuna problème ya je na mutayaka tu. Malgré ma problème ilinifikia, nilikuwa na imani. Nikabebaka nchumvi sale mimi nashikia masini, nikakoleka, nikakapakala kuntumbo, nikakunywa kidogo. Maumivu nyanzo aux environs 19 heures, mais pa kusema 3 heures nikizala mtoto mwanamke. Mimi namshukuru Mungu wa baba yangu Elisha Muliri kwa barinichunga, bariniambia ke pa kuzala unaweza kupotesha damu wala mtoto atakufa bien weye.